Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mrembo Wema Sepetu siku ya leo ameshindwa kujizuia, ameamua kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakikejeli msiba wa mbwa wake mpendwa Manunu. Baada tu ya msiba kutokea, maneno yamekuwa ni mengi sana mitandaoni, kila mtu anazungumza la kwake, wengi wakiwa wanakejeli kwamba inakuwaje unamzika mbwa au unakuwa na majonzi kwamba mbwa wako amefariki, wengi wakiwa wanashangaa, wanamcheka Wema Sepetu. Wema Sepetu ameshindwa kujizuia, ameamua kuwajibu wale wote ambao walikuwa wanamchukulia Manunu kama mbwa wa kawaida. Ameamua kuandika katika peji yake ya Instagram na nitakwenda kukusomea kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili mradi tuweze kuelewa nini ambacho Wema Sepetu ameweza kukiandika. Kwanza kabisa ameweza kuposti video akiwa pamoja na mbwa wake marehemu Manunu, alafu baadaye katika caption akasema, kama wewe si mmiliki wa wanyama kipenzi au mpenzi wa wanyama kipenzi, chapisho hili si lako. Inamaanisha kama wewe humiliki mnyama, hili chapisho la Wema Sepetu unatakiwa tu scroll uendelee na mambo yako. Akaendelea akasema, I don't need negative at this point kabisa, maana kuna wengi wenu mnafanya kama comedy which is not fun at all. Manunu alikuwa sio tu mbwa kwangu, alikuwa familia. She was part of my life. My heart is in pain. Nilimzoea sana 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 na she is irreplaceable, kwamba pengo lake halizibiki. Akasema alikuwa kiumbe mzuri mwenye upendo na kila mtu, msikivu. She was protector, nilikuwa ni mlinzi wake. Akasema nilikuwa nina guideline angel wangu, my own person bodyguard, yani bodyguard yake yeye peke yake. Akasema I will sure I miss my baby girl. The loneliness I feel inside me is unexplainable, kwamba haielezeki upweke ambao anao sasa hivi ndani mwake. Akasema but everything happened for the reason, na tunapaswa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Akaendelea akasema kwa waliopata nafasi ya kumwona Manunu wanafahamu Manunu alikuwa ni kiumbe wa aina gani. Kumpata kama Manunu will not be easy. Kumpata kama Manunu sio rahisi. Akasema nimekubaliana na hali na nitazoea with time. Asanteni wote mlionipa pole za dhati na hata wale walionikebehi na kunibeza. We live different lives, sio lazima wote tufanane, aidha kitabia, kimaisha au kiimani. Pumzika kwa amani mtoto wangu mtamu mzuri wa kike. Akasema hakika nitakukumbuka sana, kumbukumbu zetu ndizo ninazozibeba na najua ulikuwa mtoto mwenye furaha wakati wote wa uhai wako. Akasema gone too soon, kwamba ameondoka mapema sana. Huu ni ujumbe ambao Wema Sepetu ameweza kuandika katika peji yake ya Instagram kuonesha watu kwamba mbwa wake Manunu hakuwa tu mbwa wala hakuwa tu mnyama, alikuwa ni kiumbe wa tofauti ambaye alikuwa anamfariji, lakini pia alikuwa bodyguard wake, anamlinda, anamsaidia vitu vingi sana, alikuwa anamsaidia mwanadada Wema Sepetu, na akadai kwamba wale ambao hawaishi na wanyama nyumbani kwao huenda wasielewe hili jambo ambalo limemkuta Wema Sepetu, lakini wale ambao wanajua thamani ya wanyama ambao wanaishi nao nyumbani basi wanaelewa msiba huu mzito ambao Wema ameweza kuupata. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako.